Ikuwe kinga lake. Baadaye namkabidhi pete vile umeniagiza. Asante mfalme. Kazi yako ni ngumu hadi unataka kuchomeka. Shika Mama Shifuna. Hapa mizimu hazitaki mchezo. Unaona vile, ina maana hata utafuata maagizo. Beba maziwa juu, weka teremsha kwa mdomo.
Mfalme, nikikunywa hii maziwa na kuomba ukanisaidie niweze kushinda vita ya kupata Abigail.
Mfalme, msaidie.
Hii ni maziwa imekamuliwa kutoka kwa nyoka.
Mfalme!
Hii ni maziwa yenye imeoshwa kwa nyoka. Mfalme, nakuhitaji unisaidie nikienda kukunywa hii maziwa. Nikimaliza kukunywa maziwa nikianza kutafuta mahali dada Sara yuko na
Mfalme! Kazi nimeanza. Naomba maagizo. Mfalme! Kazi nimeanza. Naomba maagizo. Mfalme! Aitwa dada Sara. Nakuona. Karibu.
Nimekaribia.
Vua kiatu chako. Vua kiatu chako. Mfalme, nimeona mgeni. Karibu mwanangu. Naomba uketi hapo na uniambie shida yako.
Nimekuja hapa niende unisaidie.
Naomba usaidizi wa nini?
Mtoto wangu ameshikwa na mapepo.
Mapepo imeandamana na nini?
Yeah.
Mtoto wako nimemwona na utafuata maagizo. Naomba unijibu.
Nitafuata.
Naomba unijibu, na nataka upase sauti kidogo ili wangwana wakusikie. Wangwana hawana jibu lako.
Nitafuata.
Mfalme ameamua kufuata maagizo yako. Naomba unielekeze vile nitasaidia huyu binti. Mfalme! Msichana wangu, niko hapa kusaidia watu kama wewe.
Yes.
Utafuata maagizo yangu.
Nitafuata.
Manake hapa tuko na maagizo. Sisi tunatumia giza, nguvu za giza. Sisi si wale waombaji, sisi si kama dada Sara. Sisi tunatumia nguvu za giza. Naomba utafuata maagizo yangu.
Nitafuata.
Na ukifuata maagizo mtoto atapona. Hiyo utakuwa umesikia vizuri.
Ndio.
Sasa nataka kuagiza wewe vitu chache tu, nataka unitafutie. Baada ukileta hiyo utapata faida. Kama unataka mtoto wako apotelee,
Hapana.
kitu ya kwanza nitaomba utanisaidia na kuku. Sijui utaileta siku gani. Manake wangwana lazima tuwapatie kuku ikuwe kama sacrifice, ndio tujue mtoto anaugua na nini na nini na mkera. Kama hiyo kuku haitapatikana,
Itapatikana.
itapatikana. Sasa ukitoka hapa kwangu kuna maagizo ambayo utakuelekeza. Unaona kazi yako ni ngumu hadi moto yangu inazimia. Na hii moto ifai kuzima hapa kwa nyumba ya magiza, manake hii ndio nguvu langu ambayo unatumia. Mfalme amesema atapata kuku. Naomba unielekeze. Nifanye nini? Ama Unanisikia vizuri?
Nasikia.
Hata tayari nimemwona ameingia. Mfalme! Mama Sifuna amewadia na amekuwa wazimu vile mliniambia. Mfalme! Huyu tutamsaidia aje? Mfalme! Amekuwa wazimu. Wangwana! Anafukuza hadi mgeni. Kazi imetimia. Asante Wangwana. Naomba mnielekeze. Kazi imekuwa nzito. Niko peke yangu mfalme. Naomba kilindini mnisaidie. Kazi lazima nifanye na lazima arudishe akili, hata kama halipoteza vitu zangu. Wangwana walinielekeza. Mfalme, kazi ni kwenu sasa. Vitu zangu ndio hizi za kazi, naomba mnisaidie. Mfalme, huyu ni binti ambaye alikuja kuomba usaidizi. Huyu ni Mama Sifuna, hakufuata maagizo. Naomba usaidizi. Mfalme, rudisha akili. Mizimu, naomba usaidie huyu mama, msiniwache peke yangu. Mizimu! Mizimu! Amusha Mama Sifuna! Asante mizimu zangu, nimeona kazi yenu.
Huku ni wapi?
Mama Sifuna, Mama Sifuna, naomba unijibu. Jana nilikuelekeza, haukufuata maagizo. Dawa ambayo nilikukabidhi iko wapi? Mizimu zilikasirisha, wakanirejeshea dawa zangu. Yenye nilikukabidhi ndio hii nyeusi ulinirejeshea. Sasa wewe hauwezi fuata maagizo hadi unachizika. Sasa sijui nitakusaidia aje, manake hapa kwangu lazima ufuate maagizo. Akili imerudi na kupatia onyo la mwisho.
Malikia, mimi sijui ni nini ilifanyika.
Nini ilifanyika? Naomba unieleze kwa haraka, manake niko na wagonjwa wengi.
Mimi nilifika kwa barabara, karibu kufika kwa nyumba nikapata dawa moja haiko.
Mizimu ilinirudishia dawa yangu, manake nilikwambia ukifika kule usizungumze na watu. Ukasalimia mwanamke, ukasonga ukapatana na boyfriend ukasalamia. Ukitoka kwa mganga unafuata maagizo moja kwa moja, sio unapita huku na huku.
Malikia, nisaidie. Nisaidie.
Na kupatia onyo la mwisho.
Nakuomba, nisaidie.
Na kupatia onyo la mwisho. Nataka huyo binti awe bibi ya Malkia, awe bibi ya mfalme. Na wewe umeanza kucheza, tutacheza mpaka lini? Unanisikiza vizuri?
Nakusikiza.
Mama Sifuna, tunafaa kufanya kazi ambayo inafanyika.
Nakusikiza. Ndio Malikia.
Mizimu hawana furaha, hawana moto langu inazima tu, manake kazi yako si nzuri mbele yao.
Malikia, Jua ni nini ilifanyika?
Haukujua na nilikuelezea aje? Ukitoka hapa kwangu silikukabidhi maagizo,
Ulinikabidhi maagizo.
ukaniambia umeshika.
Nilishika.
Sasa ngoja niongee na mizimu zangu wanielekeze nitafanya nini. Niko mbele yako mfalme. Wewe ndio uliniteua siku moja nifanye hili kazi, nikakubali na kuomba nielekeze nitasaidia huyu mwanamke kwa njia gani. Mama Shifuna amerudi kama ni mwendawazimu. Na kuomba mfalme, wakati ni sasa. Ndiyo mfalme, nimekusikia mfalme, nitafanya vile umenielekeza. Asante mfalme. Mama Shifuna, nimepewa onyo la mwisho, na ukiteua hii utaangu utatupotea kabisa.
Naam Malkia. Nisaidie tu, nisaidie.
Umesikia Mama Shifuna?
Ndio Malkia.
Ukiagiza hii utapotea kabisa. Leo umekuwa mwendawazimu na ninakupea onyo la mwisho.
Ndio Malkia.
Manake ukiepuka hii utakuwa mwendawazimu kabisa.
Ndio Malkia.
Kuna dawa na kupulizia, baada ya hiyo kuna maziwa nitakupea. Na hapa tunamtumia maziwa ya nyoka. Mfalme amesema nikukabidhi hiyo. Mfalme, nimepuliza, nimeinama vile umeniagiza. Mfalme, natupa wendawazimu kwa dada Sara. Vile nitapuliza ifuate dada Sara penye yako. Najua hii yote imetokana na mikono yake. Hakuna vile nitakubali hanishinde. Dada Sara, pokea wazimu. Napatia mtu wangu wazimu na kuregeshea wazimu wako. Na nikainamisha chombo langu chini. Hakuna mganga hataweza. Nakupea maziwa unakunywa. Ukimaliza nitakupatia kinga ya kutosha. Umesikia Mama Shifuna?
Ndio Malkia.
Na ufuate maagizo vile nitakuelekeza siku ya leo. Leo nakukabidhi dawa moja.
Nitafuata. Nitafuata Malkia.
Na kukabidhi dawa moja, manake nilikupea dawa tatu kashindwa kutumia, mizimu zikarudisha. Kazi yako ni ngumu hadi moto yangu inazima. Mfalme, takaza maziwa yetu. Mizimu wangu ambao ni nyoka, maziwa nakabidhi Mama Shifuna, hili ikuwe kinga lake. Baadaye namkabidhi pete vile umeniagiza. Asante mfalme. Kazi yako ni ngumu hadi unataka kuchomeka. Shika Mama Shifuna. Hapa mizimu hazitaki mchezo. Unaona vile, ina maana hata hutafuata maagizo. Beba maziwa juu, weka teremsha kwa mdomo.
Mfalme, nikikunywa hii maziwa na kuomba ukanisaidie niweze kushinda vita ya kupata Abigail.
Mfalme, msaidie.
Hii ni maziwa imekamuliwa kutoka kwa nyoka.
Mfalme,
Hii ni maziwa yenye imeoshwa kwa nyoka. Mfalme, nakuhitaji unisaidie nikienda kukunywa hii maziwa. Nikimaliza kukunywa maziwa nikianza kutafuta mahali dada Sara yuko na Shifuna nimpate.
ifanyikane hivyo mfalme. Teremsha maziwa.
Piga goti vile mmeniagiza. Na mkabidhi pete mfalme, na ninaomba ushuhudie pete, ufanye kazi, fanye kazi kwa huyu mwanamke Mama Shifuna, umwelekeze barabara vile hataenda. Nina uhakika tutapata Abigail kupitia Mama Shifuna. Asante sana mfalme. Naweza inuka na kuondoka. Kazi yangu nimeimaliza. Na ukitoka toka kinyume nyume, na usisalamie mtu barabarani.
Asante Malikia, asante.
Naomba umenisikia vizuri sana.
Asante Malikia.
Wafalme wamesema nisikukabidhi dawa, nikuelekeze.